Wangapi wanafahamu msingi? Msingi wa chochote, wa nyumba, nini? Mnafahamu msingi? Msingi, taanza kufafanua kwanza msingi ni nini, sawa eh? Katika uelewa wa ujenzi, msingi ni lile eneo la chini linalobeba jengo lenyewe linaloonekana. Ile sehemu ya chini kabisa inayobeba jengo linaloonekana. Sawa? Na mara zote msingi unakuwa uko chini ya ardhi. Yani ardhi, ukishaiona ardhi jua msingi umeisha. Sawa? Okay. Na sasa wengi tunadhani, wengi tunafahamu msingi, lakini sidhani kama wengi tunafahamu kazi ya msingi. Wangapi wanafahamu kazi ya msingi? Kuna mtu anaweza akaniambia kazi ya msingi. Okay. Msingi kazi yake ni kushusha uzito wa jengo kwenye ardhi. Ndio dhana halisi ya msingi wenyewe. Sawa eh? Yaani ule uzito wa jengo, msingi ndio unaobeba, unashusha kwenye ardhi. Sawa? Hapo tuko sawa? Okay. Sasa msingi pia ni kianzio. Fafanuzi nyingine, msingi ni kianzio. Msingi ni ile sehemu ya asili. Sawa? Pia ni sehemu ambayo kitu kinasimamia. Is the base on which something stands on. Sawa? Is a base on which something stands on. Ni kitu ambacho ni ile nali ya mwanzo ambayo kitu kinaweza kikasimamia. Sawa? Mpaka hapo tuko sawa? Ndio maana wengine wanaweza hata wakadhani, wanaweza wakasema kwamba pia mguu wako ni msingi wako, kwa sababu ndio unaobeba uzito wako. Sawa eh? Kwa wengine pia wanaweza wakasema hivyo. Okay. Hiyo ni katika dhana tu ya kawaida ya ujenzi. Sasa tukija katika roho, msingi ni nini? Ni sehemu ambayo mawazo, imani, maoni, kanuni au dhana inapoanzia. Nirudie tena. Ni sehemu ambayo mawazo, Moja, imani. Mbili, maoni. Tatu, kanuni. Nne, dhana. Tano, inapoanzia. Kwa ukiona mtu anasema mimi siwezi kuolewa na mzungu, ni msingi ambao tayari aliwekewa, kwa sababu so yeye aliukuta. Mimi siwezi kuolewa na mbaba wa aina fulani, au mama siwezi kuolewa na, yani siwezi kuoa dada wa aina fulani, au siwezi kufanya kazi ya aina fulani, siwezi kuvaa nguo za aina fulani, siwezi kuongea maneno fulani. Ni msingi ambapo matamshi yako pia yanapotoka. Yani the foundation is what builds you.
Msingi ndio unakujenga.
Yani ndicho kinachokujenga wewe, msingi wako. Sawa? Okay. Sasa msingi, Daudi anasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Sasa unaweza ukaangalia muhusika, mtu anaweza akadhani kwamba okay, msingi kama msingi tu ni msingi, haina shida, nimejenga nimejenga, naendelea na maisha. Sasa Yesu akatoa fafanuzi fulani, alitoa a parable. Alitoa parable ni nini? Alipokuwa anakaa na wanafunzi wake akawaambia, palikuwa na mtu mmoja alijenga. That's Matthew 7:24 to 27, 24 to 27. Sasa alivyoongea nao akasema mmoja amejenga katika nini? Katika mchanga, mwingine katika mwamba. Manake misingi yao mmoja alijengea kwenye nje nje tu, mwingine huku. Sasa kila mmoja wetu ambaye yuko hapa, kila mmoja atakwambia ameokoka, si ndio? Si ndio jamani? Si ndio? Lakini na kuokoka kwako kuna maisha ambayo umetokea, si ndio? Ambayo yanaakisi wewe ni wa wapi. Tuko sawa? Sasa ukiona Daudi anasema misingi ikiharibika mwenye haki anafanya nini? Niongee na mtu? Niongee na mtu? Mtu anaweza akawa ameokoka, lakini swala linakuja, uokovu wake umetokana na msingi upi ambao yeye ametokana nao? Msingi uliotokana na wewe ndio utakao kufanya wewe uendelee kwenda mbali au ufanye mark time. Wengi tuko hapa tunampenda Mungu, lakini kuna vitu ambavyo havitakagi kutuacha. Mnajuaga hiyo? Unaomba, ukimaliza tu kuomba, umeweka nukta ya maombi, masengenyo yanaanza. Umeweka nukta ya mkesha, kenje, umetoka hapo nje, mtu amekuongelesha vibaya, mnaanza kujibizana tayari. Kwa sababu unaambiwa tayari ukishaokolewa na Kristo Yesu unakuwa ni mwenye haki wake, si sawa? Lakini haki yako haitatosha kuonesha mabadiliko ya maisha yako Kama msingi wako hauko sawa. Ndio maana utakuta watu wengi wameokoka, lakini maisha yao hayaakisi uokovu walionao. Kwa sababu tofautisha, ili wewe kuweza kuonekana maisha yako ya uokovu yana maana, unahama kutoka kwenye haki, from righteousness,
Haki.
unaenda katika utakatifu. Labda nitoe ufafanuzi ya maana ya haki na utakatifu. Wangapi wana watoto wao wako mashuleni sasa hivi? Kabla hajaenda shule, si kulikuwa kuna mtihani wa kuingia, si ndio? Na akafaulu. Lakini unashangaa anarudi nyumbani na matokeo mabovu. Sasa haki, righteousness, ni ile unakuwa selected,
Unachaguliwa,
unaingia katika shule halisi ya uokovu. Lakini kuweza kufaulu katika maisha yako ya uokovu, unahitaji juhudi zako za dhati na maamuzi yako ya dhati. Manake kukaa katika utakatifu sio haki. It is extra.
ziada.
Haki haukuipata kwa unavyofanya, ulipata kwa neema. Mfano, unamkuta mtu kama Juda amechukuliwa na Yesu kabisa, Yesu kama Yesu, yani Yesu huyu huyu, alafu jamaa bado akafanyaje? Akamsaliti. Amekula vya Yesu na bado Yesu, yani Yesu bado amefanya vyote ili jamaa hata asikengeuke, basi shika na hela kabisa, bado akamsaliti. Yani piga mahesabu na hela amepewa, kama wewe shikilia shikilia hata kidogo, si unajua, lakini bado akafanyaje? Sasa misingi, mwambie mwenzako misingi. Ile eneo nitafundisha taratibu tu, kwa sababu wale wanaopenda kulala walale kwenye uwepo wa Bwana, na wale wanaotaka kuchomoka kwenye ile eneo, ndio maana mpo wachache. Ile eneo ni very critical. Ile eneo lina unyeti sana. Mtu akielewa huu mwezi, nitaelezea huu mwezi kwa nini naelezea haya, kwa sababu ili eneo haliangalii wewe ni kijana, haliangalii wewe ni mzee. Mimi nina muda mrefu wa maombi, unaishia kuomba, unatoka hapo. Nafahamu watu wengi ambao wanaingia kwenye vyumba vya maombi na wanalala humo humo. Amelala. Nafahamu. Sasa msingi ukikaa vibaya, mtumishi wa Bwana, hata ufanyaje, utakachoishia kukifanya, kwa sababu msingi ni mbovu, utaishia kusaidia wengine, utaombea wengine, utashauri wengine, watafanikiwa, lakini ule ushauri ukijaribu kuutumia wewe hautajibu. Mtumishi, naomba uniombee, biashara yangu haiendi. Unamwombea, Bwana Yesu, kumbuka biashara ya huyu mtumishi. Biashara yake. Kesho anakuja na ushuhuda, mtumishi, Mungu akubariki sana, ile maombi yako yamejibu. Alafu ya kwako una biashara kama ya kwake, na unaomba, Bwana Yesu, na ya kwangu nikumbuke. Peupe. Kwa sababu dhoruba inapokuja, majaribu yanapokuja, hayaji kupiga nyumba, yanakuja kutikisa msingi. Maana yake inawezekana Mungu amekubariki vizuri sana, unahubiri vizuri, unaomba vizuri, lakini Lakini kuna mtu anatumwa wa kuja kukuchokoza, inakuja kutikisa msingi. Kumbe msingi wako wewe ni mtu wa hasira. Hasira inaibuka tena, kreki za nyumba zinaanza kuonekana. Haujaonaga mtu anakaa na watu alafu kama hapa kwa bahati mbaya mtu akamfinya kama hivi, simuona kama simekaa kama hivi, alafu niseme labda sababu hii mida labda imekaa hivi, hebu ili mchangamke, hebu mnase mwenzako kofi. Unajua tule mchape, mcharaze kofi ya mgongo. Alafu kuna mtu akaamua kukucharaza la ukweli. Unajua kuna ile tu ya wewe. Alafu kuna mwingine akaambia tena umelala vizuri yani. Na kuhakikishia tupo kanisani. Lakini asha zinabidi waje wawatenganishe. Kwa sababu msingi wako umetikiswa, kreki inaonekana juu. Kwani ndo nipige hivyo sasa? Mtumishi amesema nikupige bao, umelala. Ndiyo sawa, lakini mwambie mwenzako msingi. Kweli wewe ni muombaji kabisa, lakini ikifika muda wa kutoa fungu la 10, kwa sababu familia yenu ni ya wizi ya udokozi. Unajua kuna familia ni za udokozi. Yaani babake ni mwizi, mama mwizi, yani wana tabia ya udokozi. Mtu mzima, mama mtu anamsachi babake, mume wake. Ameacha kitu leo. Akiikuta arudishi. Anauza, mama hivi kuna hela ambayo niliacha hapo? Hela. Hebu muulize, wanasingizia mtoto. Hebu muulize fulani huko labda maana wanafuaga fuaga hapo, muulize mtoto huko. Lakini akija ibadani shaka paratose, lakini ameiba hela ya mumewe na anaitolea fungu la 10 hela ya wizi. Sema msingi. Yaani tuko umumu. Msingi usipokaa sawa, kwa sababu uzito wa utukufu wa Mungu hauji kukaa juu, unakuja kukaa kwenye msingi ambao upo. Ukija ukitikisa pakiwa haujakaa sawa, ndio unaweza kuonekana sasa vitu havieleweki. Wengine misingi yao ni ya uvivu. Sema uvivu kwenye mambo ya Mungu. Mambo ya kuangalia TV tu, anakesha paka saa 11. Yani lazima nimalize hii episode ya ngapi imebaki? Bado 2. Anamaliza hii, anamaliza hii, anamaliza hii. Haina maliza hii. Tena anakaa na kawa. Hii inamaliza siri ya Kikorea. Hii lazima nimalize. Mwingine kwa sababu leo ni weekend anamaliza series ya Huba. Si kuna Huba, kuna nyingine si Jua Kali. Anasema hii unajua hapa kati nilikuwa niko busy sana kazini. Weekend naimaliza hii. Lakini akiambiwa hebu njoo uombe, misingi inatikisika tena, kacha. Wewe unaomba muda wote huu. Hebu funga macho uone maono. Wewe maono umelala. Sema msingi. Wengine watakuja kanisani muda wa kusifu, kaambia mtumishi, unakuta tu mtu muda wa kusifu amekaa vipi? Miguu, miguu, miguu. Lakini anaweza kupanda daladala kutoka Uyole mpaka Mbalizi amesimama kwa lisali zima na apige kelele, amekosa siti. Na kila anayemwangalia hamwangalii. Unajua ile unaangalia wewe sema unakauka, unasimama paka unafika, na bado unatembea na mguu paka kwako, kwa sababu nauli ya pikipiki huna. Lakini ibadani kumsifu Mungu dakika 30 au 20, miguu, miguu, mtumishi, miguu, miguu, mtumishi, miguu. Si kama naongea na mtu.
Haya watumishi, tunaingia kwenye mfungo. Mtumishi, yani mimi, yani kuna namna kama vile sina vidonda sijajua, lakini kama vidonda. Lakini unakuta huyu mtu wiki iliyopita alikuwa anapiga pasi ndefu kwa sababu hana nini? Hana hela. Ameamka asubuhi, ameangalia hamna kitu, anakuja kushtuka, anakuja kunywa chai muda mwingine saa 2 kwa sababu ya mishemishe. Hana chakula, hana hela, kwa sababu hata hela anopokea anadaiwa. Kwa hiyo analipa wapi? Kikoba. Amefunga bila shuruti, lakini muda wa kujinadhiri mbele za Mungu kwa mfungo, anasema kuna nini? Sema misingi. Muda wote mambo ya Mungu yanapoonekana, misingi inatikisika. Unaweza kuona ni jambo la kawaida sana tu. Kuna wengine watakuja kanisani, Mungu kambariki kweli, muda wa kutoa, jamani, kama hivyo mtumishi amesema shika hela, shika hela. Haya, ombea, ameombea, akimaliza imeombewa hii. Lakini ikifika muda wa harusi, amevaa suti, wanaambia jamani, wale wenye zawadi ya bibi harusi na bwana harusi, yani ni wa kwanza huyo, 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 anaenda kumtunza, muone nayo hela, anafanyaje? Lakini kwa Mungu kwa sababu nini? Msingi unatikiswa. Kwa hiyo mambo ya Mungu yakitaka kuja kujijenga kwa mtu hayajengeki, kwa sababu msingi wa iko kitu kwa huyo mtu umeharibika. Kwa hiyo hata kama una haki, msingi unakugomea. Haleluya. Unasema mtumishi, mimi bwana mtumishi, mimi sijaolewa. Ehe, shida ni nini? Niombee mtumishi, nataka niolewe. Aya, mchumba anakuja. Mchumba anakuja, mchumba ni mwana maombi. Mtumishi bwana anaomba sana. Yaani sana jamani, hata outing hamna. Anaomba sana jamani, too much. Too what? Misingi inafanyaje? Anataka huyu bwana awe sijui kuna zile tamthilia za zamani za si kama hata mnaweza kuna wengine wanaweza wakazikumbuka zile za kina nani sijui. Najaribu kukumbuka. Sasa mimi sijui sasa hivi. Zamani zile. Labda za kina Marichui na kina Angelo. Yaani anataka huyo au kama picha za Kihindi. Sasa huyu yani nataka unajua mtumishi, yani kama hivi usiku vitu havijakaa sawa katika anga, unakabwa. Atakwambia baby usikabwe, eh? Eh? Unataka wakati vitu havieleweki, unaumwa ghafla, tumbo la ghafla halieleweki, tumbo limetokea, kichwa kinauma ghafla, wasikia baby ni kichwa, oh pole baby, eh? Haje kubembeleza. Unataka kubembelezwa kwenye mambo ya usipopata mtu ambaye ni mwana maombi utakufa na hayo malavidavi, trust me. Oh, nakufa kufa. Oh, nakufa.
Mnakataa watu ambao wanatakiwa kuwapeleka mbele kwa vitu ambavyo ni vya kukaa muda mfupi. Kwa sababu gani? Kwa sababu misingi ndio inayotikiswa. Unataka ukipita mtaani waseme mtumishi, chombo iko. Ni sawa. Huyo chombo unayesema lazima awe na vigezo vingine. Mtumishi, utataka mwanamke mzuri, mnyenyekevu na kila kitu, lakini kama hajui pia kuomba. Maana sasa kuna wengine wanasema sasa mtumishi kwa wewe wana maombi, sina maana hiyo. Unajifunza kuwa na balance. Ukiona muda wote tu unaambia mambo ya Mungu, wewe unaghadhibika. Misingi hiyo tayari, misingi hiyo. Mtumishi huyu sasa anaomba sana. Mpaka siku utakapokuwa umelala, pumzi haitoki. Sikiliza, mimi kuna watu walioana hivyo hivyo kimambo mambo hivyo walivyoana. Na watu wanakondeana tu. Wewe vipi? Acha tu mtumishi. Kwani vipi? Acha tu. Lakini mtaani walikuwa wana kisu majembe sawa, umeua kisu, umeua jembe, umeua panga fresh. Matokeo ya ndoa hayatunzwi kwa yanatunzwa pia kwa maombi. Kwa sababu katika eneo ibilisi anapiga vita ni eneo la ndoa. Kwa sababu pendo la Kristo la kwanza haliko kwenye Swali linakuja, umepata changamoto labda ya uzazi, umefanywa operation, uko hapo. Huyo nini anaweza kukuogesha? Mshono umeshona wa kwanza umefumuka, wa pili umefumuka. Ataweza kuomba na wewe? Au atakuangalia? Angalia mbali. Msingi wa hicho kitu unachokiweka kinakaa wapi? Haleluya. Kazi, kuna wengine wamepata kazi kwa uongo. Alafu wanataka kuja kuambia mtumishi, niombee hii kazi niitunze. Kwa unaitunzaje mtumishi wakati imeanza na uongo? Kwa hiyo itaondoka kwa uongo hivyo hivyo. Mtumishi, wananisingizia ofisini. Wewe uliipataje? Kwa uongo. Nimesoma kompyuta, hujasoma kompyuta? Unafukuzwa leo. Mtumishi niombe, hamna. Yaani uongo kwa uongo unaendana. Mwambie mwenzako misingi. Msingi. Maana yake usiombe kitu chochote cha Mungu, usifanye jambo lolote la Mungu ukiwa na dhana ovu, ukawa na dhana ambayo haimpi Mungu utukufu. Mfano, kuna mtu anaweza kaja amekuja mkesha. Yaani alisema mimi siendi mkesha. Yaani sema tu kwa sababu mtumishi labda atakuwepo, nisije nikaonekana mimi ni mtoro. Akaja. Hivyo hivyo tu labda sije nikaonekana mbaya. Manake hauko tayari kupokea. Utakuja hapa kama pambo tu. But receiving, kupokea. Kwa sababu mwili wako uko kwako. Upo kwenu. Okay? Mwambie mwenzako hivi, wewe msingi wako umeujengea wapi? Mfano, labda nitoe mfano ili iwe rahisi kwetu, sawa? Kuna mtu anasema mimi ni mwana maombi, si ndio? Mimi mtumishi naomba sana. Lakini aliingia kwenye chumba cha maombi, sawa? Ili wafahamu kwamba hapa yeye ni mwana maombi. Mtumishi, hautakuwa kwenye hayo maombi. Utaishia kuwa mkauka sauti. Mtumishi, ninapenya anga lakini halipenyeki. Sikiliza, haliwezi kupenyeka ile anga. Kwa sababu kianzio ilikuwa ni pride, ilikuwa ni self.
Kiburi.
Ule umimi. Umekuja kwenye kwaya, ili sasa uweze kuonekana kwenye TV kwa sababu mnakaa hapa mbele.
Wataniona tu. Eh? Trust me.
Niamini.
Hautapokea kitu. Imekuwa hamadi hamadi, ukasema sasa hivi nimeamua kuwa mtumishi, ninaenda uinjilistini kule ili tu, kwa sababu getoni hakuna chakula. Nikienda kwenye uinjilisti watanilisha tu. Unajua kuna wengine wanaenda kushuhudia ili wale. Na pia nikienda kule lazima ni pale pale chai. Nipige hivi pale. Odi, haleluya jamani, amen. Mnaendeleaje? Amen. Jamani nimewaletea Yesu. Yesu. Yesu wako sasa ni vipi? Mkubali. Kivipi? We mkubali. Wasikia anaendelea. Kwani mtoto wewe kwani wewe hausomi? Nasoma, niko chuo. Mada inabadilika. Kwani mama anaona mtoto? Na mtoto. Anasoma wapi? Anasoma kwa. Yuko? Yuko. Basi. Samahani, kwani nipo kwenye jua, naomba maji ya kunywa. Au mtu anatengeneza muda mzuri wa kwenda kushuhudia watu mida ya chakula. Saa 6, 6, saa 7 anaangalia pale. Sikiliza, ukiwa na dhana kama hiyo hautapata thawabu kwa Mungu. Au kuna mwingine Mungu amempa neema ya kuhudumia watu, lakini anachagua watu wa kuhudumia. Anaangalia mtu huyu nikimhudumia, huyu hana kitu. Kwa nasikia hata mambo yake ni mafupi. Unakuta mtu anakuja pale amechoka, jamani mtumishi, tumbo sijui nini, maisha yangu magumu. Okay. Bwana Yesu mkumbuke, amen. Imekuwa amen, sawa? Amen. Aje mtu mwingine ambaye unakuta ananukia, amesuka msuko wa 40,000, aje hapa. Unakuta, samahani mtumishi, najua uko busy. Yaani sijui kuna nasumbuliwa sana. Hiki na hiki na hiki, okay. Sawa. Una muda. Ndio mtumishi, na muda. Mtumishi anaanza anafunga na kuomba. Amen, anaenda nyumbani. Nipe na namba yako ili tuweze tukue tunawasiliana. Halo, mambo sasa hivi yakoje vizuri? Bado tuombe tena. Anaanza kutembelewa madukani, nyumbani, ili tu aone kwamba mimi ndo nafanya. Kwa hiyo unajua, anajua wanafadhila atampa wati. Kwa hiyo mwisho wa siku haufanyi tena kwa wito. Unafanya ukijua kwamba utapata kitu. Hata kama unachokifanya kina haki, hata kama unachokifanya lazima Mungu akupe thawabu, thawabu yako haitakuja kwa sababu msingi wako unaosimamia katika kufanya hilo jambo sio sawa, umeharibika. Kwa hiyo wengi tunafanya mambo ya Mungu, tunajitoa, tunafanya, lakini lengo halisi ya tunachokifanya kabisa sio cha Mungu. Lakini tuko hapa, Mungu anaangalia, nikikubariki wewe utatuchosha. Na atoaga mfano mmoja kwa watumishi hapa, naambiaga kuna wengine Mungu hataki atakubariki kwa sababu hata Mbeya wataama. Mungu sasa hivi amebariki, unasikia kila weekend yuko da. Kule ndo kwenye mafuta yenyewe. Mungu kambariki sasa hivi anasali Jumapili Mwenge, anarudi huku weekdays. Siku za katikati hapa yuko na nyinyi. Jumapili Mwenge. Katikati Mwambie mwenzako msingi. Wengine tuko hapa ni mwana maombi mzuri, mwana maombi, lakini ukipita maeneo fulani, yaani kuna watu jamani, unakuta ni mtumishi kabisa mzuri tu, lakini uongo, uongo, wanapiga fix mpaka unamwangalia nani, mtu mzima anakupanga mwanangu, unabaki tu unamwangalia, unamwangalia hivi, kwa umri huu ni muongo hivi, ulivyokuwa kijana ilikuwaje? Amekomaa, ameiva na uongo na mvi. Si kama naongea na mtu. Mwambie mwenzako msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Msingi. Sasa tunachokisimamia huu msingi, labda niseme hivi, haujaiacha mtu kama usipoamua kuitengeneza hii misingi. After all, ngoja tusome neno kwanza. Yeremia 6:16.
Kitabu cha Yeremia 6:16.
Anasema Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Naishia hapo. Lakini hapa mbele anasema, lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Hii ni pati ya kwanza. Sawa? Pati ya pili ni Isaya 58.
Isaya 58.
58:12.
12.
Isaya 58:12 anasema, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Haleluya. Katika mwaka huu, sema labda niulize, wangapi wana kitu ambacho hawataki kukifanya afu wanakifanyaga? Nianzie hapo. Basi madam po, hebu fanyeni hivi. Kumbe mikono ipo. Maana mimi nataka tuseme tu hii kitu tusifundishe tu niache. Maana wale watu, sisi tuko vizuri, tuko vizuri, hatuna yani tuko vizuri yani mtumishi tuko yani sisi tuko vizuri yani. Ninachotaka kufanya nafanya. Sikiliza. Kuna mambo ambayo uko hapa nitakuja vizuri kuyaongelea vizuri. Mara zote msingi hauonekani. Hata kama hauonekani, ndio unaobeba maisha yako. Tabia inayokurudisha nyuma mara nyingi haionekani wakati unataka kuiona. Utasema mtumishi, mimi niko vizuri, sina shida, sina hasira, sina kile, sina chuki, mimi niko vizuri tu. Lakini kwa sababu haionekani ndio maana inatesa.
Nikisema maana ya msingi inaendana na maisha yako ya ulikozaliwa. Wanakuprogram,
Wanakuendesha.
Kuna aina ya watu ambao tupo, unakuta kuna jambo ambalo kweli anaomba, lakini kuna aina ya ugonjwa ambao haujai kumwachia. Japokuwa yeye akiombea wengine wanapona. Ina trace kwenye foundation.
Inarudi katika misingi.
Tuko hapa, mwambie mwenzako msingi. Umeshaonaga mtu anasoma, amefaulu kabisa vizuri, alafu pap, kazi hamna. Umeona kitu kama hiyo? Mtu amesoma na yuko hapa akilini yuko vizuri yani sana. Kazi muda ikifika muda wa kazi hamna kazi. Msingi. Usipotengeneza msingi huu msingi kwa sababu hauonekani, utajua msingi uko sawa au hauko sawa dhoruba itakapopiga. Yaani dhoruba ikipiga ndo unajua msingi wako uko vizuri au la. Mungu anapotaka kujionyesha kwako ndo msingi unaweza kuonyesha sasa wewe ni wa wapi. Unashangaa kipindi kizuri cha wewe kupata promotion ndio kipindi ambacho unaumwa. Kipindi ambacho inabidi upate hela, magonjwa ndio ya kwenu huko, baba yako anaumwa, mama yako anaumwa, na umeanza kushikashika hela nzuri nzuri. Sasa baba anaumwa ugonjwa ambao haujai kuusikiaga. Sema msingi. Misingi ndiyo inayonyonya. Misingi isipokaa sawa, chochote ambacho utafanya huku juu kinanyonywa. Unaomba, Bwana Yesu, mimi nitakuwa mtu mkubwa, nitakuwa tajiri. Wanakuangalia tu. Tajiri wakwenda wapi? Wewe ni wa yani wewe ni wa wapi? Unaenda wapi? Kwa sababu kazi ya msingi kama nilivyosema, sawa, inabeba ule uzito wa nyumba. Kwa sasa kama msingi haujakaa vizuri, ule msingi hautabeba ule uzito, utautema. Ndio maana sasa mwisho wa siku msingi umeshaujenga, madam ni mbovu, ala kitu cha Mungu kikija, kwa sababu msingi sio wa kwake, lazima utatikisika, kile kitu hakitajengeka pale. Kuna hapa tu watumishi wapo wengi, lakini nguvu ya Mungu haitembei inavyotakiwa. Akiingia kwenye maombi, akipiga magoti, ameenda. Hey, amen, amen. Amepiga magoti, amelala. Msingi unamwambia lala, kwani kuna nini? Mtumishi wako anakuombea. Sema msingi. Umesoma kabisa vizuri, umesoma vizuri kabisa, umesoma vizuri, umeelewa kila kitu na umefanya mpaka na revision. Umeingia kwenye chumba cha mtihani, ngenje peupe. Kila ukiangalia hivi swali, kama nakumbuka hili nimesoma, kama nakumbuka, lakini hukumbuki. Unatoka nje ya mtihani ndio unakumbuka. Mbona nilikuwa nakumbuka? Chumba cha mtihani kinakugomea. Kinakwambia hili swali ulilisoma ndio, lakini msingi unakwambia hamna kukumbuka.
Umeshaonaga mtu anasema kuna wengi tu vijana wengi wanasema mimi sitarudia kabisa tabia za mamangu wala baba yangu, sitarudia. Lakini sasa hivi hata baba yake anamheshimu. Wewe mtoto, Kwani mfano ni apostle, si ndio? Anasema yeye ni mtoto wa mwisho, alafu ni wa kwanza kuleta mjukuu. Imagine. Roho hizi zikikufuatilia. Baba alikuwa anahudumu, vitu vinaenda, vitu vinaenda, lakini kwake vitu bado vilikuwa haviendi. Kwa sababu gani? Misingi. Kaa hapo useme, mimi mtumishi, mimi nina upako. Niko vizuri. Sikiliza mtumishi, tena wewe wenye upako ndio una kazi sasa. Kwa sababu wanakuindinya, kwa sababu wewe ndio unayetutesa. Kwa hiyo wataminya vizuri, wataminya vizuri, vizuri. Yaani ukiona Mungu anakutumia katika mambo makubwa zaidi, msingi wako ucheki mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, kwa sababu huo ndio utakao kuangusha. Unafanya hivi, watu wanaanguka, kansa zinaondoka. Unasikia sasa, yani mimi, yani Gabriel huku, Michael huku, mbele Raphael. Nyuma labda malaika mwingine. Yani wewe huwezi anguka mtumishi. Sikiliza, utaanguka anguko la ajabu sana. Umeshaonaga kiroba cha mchele kimeanguka kutoka kwenye fuso? Mwambie mwenzako msingi. Ishu yangu ni kwamba huu msingi usipoweza kuuelewa, utakuruhusu uombe, utakuruhusu kufunga, utakuruhusu hata muda mwingine hata kutoa, lakini matokeo kwenye maisha yako hayataonekana. Nitaanza tu, nitaingia kwenye sasa kwenye hii ni kwa tunafanya tu ili mtu apate picha. Mwambie mwenzako msingi. Unakuta labda wewe ni mtumishi au ni selida, askofu, lakini kiu haikati. Tumeelewa? Kiu sio ya maziwa. Kiu. Naambia kwani imeandikwa wapi jamani? Amesema mpe kileo, yani una mistari yako yani. Yani huku unakunywa na itakasa. Yaani kuna wengine kabisa wanaichukua wanaibatiza. Anaweka pale beseni, Bwana unajua na kubatiza kuanzia sasa wewe ni soda. Anabatiza Serengeti. Anaambia kwanza sasa hivi wewe ni apple punch. Misingi. Anachukua kaivanti anasema kuanzia sasa wewe ni maji ya kitulo. Unanielewa? Yaani misingi inakwambia wewe fanya fanya, Mungu anaona Bwana, wewe usijifi, yani wewe fanya tu. Unaanza kupata mambo ambayo hayaeleweki. Kakiu hakawezi kutoka. Yaani unakuta sasa kwa sababu mke wako au mume wako anakufahamu, unasikia baba. Sasa nyinyi hamfahamu, unasikia nikuletee dew drop au kitulo. Hapo ni kwamba amekupa huku au huku. Unasikia mke wangu bwana wewe changanya zote.
Mwambie mwenzako misingi. Haleluya. Unakuta wengine ambao wako shuleni, wako chuoni, eh? Hasomi, anaangalia movie muda wa mtihani, wanapanga formation. Wa chuo, si mnafahamu formation? Mungu sio Athumani. Mpanga formation. Kwa hiyo mimi unasikia wewe kwenye ubao, unasikia tu mtu anafanya nimefeli. Mwalimu anasema uko sawa. Unakuta paka anatoka kwenye mtihani, kizibo kimeisha. Sasa hamna kitu. Hamna nini? Hamna kitu. Misingi inamwambia wewe sikiliza, wewe cheza tu, haina shida, una washikaji. Watakutoa, yani watakutoa tu. Kwa sababu umempokea Kristo Yesu, washikaji wako. Mimi nakumbuka chuoni kuna washikaji walikuwa wanaingia paka na simu, unajua paka na simu. Sisi wengine wengine yani mkeka. Siku moja nikasema jamaa, afu jamaa wanapiga fresh tu. Mimi hata soma hata naweza hata kuandika, yani kwa mimi hii kazi siiwezi. Sasa si ilikuwaje hiyo siku? Si alisema si nimpe nani? Yani nikasema yani nilivyokipitisha, yani kwa mtu ambaye ananiona angejua sasa huyu mgeni. Yani ningefumwa, yani kwa sababu misingi sio ya kwangu. Yani kwa sababu alafu wahusika wao yani wako wamechill tu, yani simu iko hapa, wewe kikatasi tu, mwalimu anapita pita, uko sawa? Mwambie mwenzako misingi. Tuko hapa wengine ametoka ni askofu au ni selida, amechelewa kwenye mishemishe zake, anajua mke wake ana maswali mengi. Hey, baba leo mbona umechelewa? Ilikuwa zoni. Hakuwa zoni. Hakuwa. Lakini msingi wa uongo unamwambia wewe mheshimiwa, jitoe hapo, kwa sababu ukijibu tu swali sahihi haulali. Hulali. Kwa hiyo anasema mke wangu nilikuwa kanisani, nilikuwa nafanya counseling. Mume wangu counseling. Sasa ni kwamba huniamini au? Anabadilika ghafla, yani ghafla akabadilika. Basi basi basi. Kumbe haka ka uongo sio kwamba amekachukua huko juu. Kwani wewe labda niulize, kwa sababu tu mnawashirika, ngoja fanya hivi. Wewe wangapi hapa wameokoka? Wangapi wameokoka? Wangapi wameokoka? Nani wiki hii hajadanganya? Unajua msingi, yani msingi kwa sababu hauonekani. Kwa hiyo hata haujui kama nimedanganya au sijadanganya. Yaani msingi, yani ubovu wa msingi sio paa. Kwamba huu ni msauzi, hivi ni vigai, msingi hauonekani mtumishi. Tofali hawezi jenga tofali, yani msingi ni msingi tu yani. Sasa umejificha. Unakuta mtu anakufuata, mtumishi, wanangu, yani sijajua kuna namna kama vile watoto wananipiga hawa. Yaani kuna namna sijui wananidanganya. Kumbe wewe ulikuwa ni mtaalamu wa kumdanganya baba yako. Baba, wamesema hivi tutoe hela ya Bunsen burner. Mama hata hajui, baba hata hajui, anatoa hela pale haraka haraka. Leo hii wanao wanakuja wanakupiga Vizuri. Baba, mwanangu, tumeambiwa hivi kule shuleni kwa sababu tuko mbali, inabidi tutunue mabuti original. Mabuti original mwanangu ndo nini? Unapigwa mzee laki nzima pale. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako misingi. Mwambie mwenzako misingi. Unakuta wengine misingi yao ni tamaa. Unajua maana ya tamaa? Tamaa iko kwenye sehemu nyingi tu. Mwingine ukimwambia swala la hela anabadilika. Unasikia, watumishi naomba tuje kwenye maombi tuwe tunaomba. Yaani nimechoka mtumishi, yani sijui. Nasikia lakini tutakuwa na baada tutakuwa tuna maombi ya masaa 4, alafu kila baada ya masaa 4 tunapata sambusa, sausage, chai ya maziwa au ya rangi na vitumbua, maandazi. Unasikia mtumishi, tuko pamoja. Ulafi. Maombi yakishakuwa na maakuli, mtumishi tuko pamoja. Yaani mimi sikosi huo mkesha. Mchana nyeni nimekula ugali mlenda, huku kuna sambusa. Unakuta mtu anakuja muda wa chakula amefika pale. Watumishi tushi, chakula ni cha mwili na mwili ni wa roho. Yaani, my friend, my friend. Sema misingi. Wengine yani chakula. Anaamka sema mtumishi, mimi nafunga, mimi mwezi nafunga kwa jina la Yesu. Nafunga. Ameenda ofisini. Shikamoo mama, maraba. Tumekuletea nali, kuna keki. Keki gani? Labda zile ambazo anazipenda. Mama ni ya chocolate. Kweli? Nyama. Nimefunga. Nitafunga kesho, leta hiyo keki, leta hiyo keki, leta hiyo keki. Mwambie mwenzako msingi. Kuna wengine misingi yao mibovu, yani kwa sababu imeharibika, unakuta yani kukudanganya tu. Nasikia mtumishi, ukimwona huyo mtu amekuja kwenye duka lako umepigwa. Nasikia mtumishi, sikia kikoi kama hiki, samahani, naomba keki. Mdada watu unauza kikoi, unamwamini mama wa mtu, mama mimi hii hapa biashara yangu. Biashara yako. Okay, hiki kikoi, jamani kizuri. Aha. Okay. Ni kizuri. Nifuate hela kesho. Sana kuamini? Sawa mama, sawa. Hiyo kesho paka leo hujalipa. Alafu ukimwona unakuwa mkali. Ukimwona ni yule pale anapita. Asikuulize ile hela. Jamani watumishi wa Bwana, lipeni hela. Lipeni madeni yenu. Huo ni msingi umeharibika. Yaani ana amani tele kukaa na kikoi ambacho hajakilipia. Niulize, wapo hawapo? Unajua kwa hivi mtumishi, hivi vitu ni very minor, ni vya kawaida tu, ni vya kila siku, lakini ndivyo vinavyochezea maisha ya watu. Mtumishi, haina shida, haina shida. Wengine sio waaminifu kabisa. Umpe hela, haifikishi, haifikishi.
Mtumishi, unajua ulinipa 500,000, si ndio? Sawa. Sawa. Mtumishi, naomba ushike ile 500,000. Sawa. Ukimfuata unasikia nipe kama siku mbili, ile hela nimeizungusha ya kwako. Nimeizungusha. Alafu sasa hela ya watu ukiizungusha hairudigi. Ule msingi unaifanya unaimeza ile hela. Mwambie mwenzako msingi. Mwambie mwenzako msingi. Kuna msingi mwingine ambao upo ambao umeharibika, unakuja ibadani kwa sababu unataka tu attention, kwa sababu wewe bado ni mtoto wa mwisho. Yaani unatembea kama za mtoto wa mwisho. Unataka tu kuonekana. Kwa muda wa maombi wengine wanaomba kweli, wanaomba kweli. Lakini wanataka watu wajue kama mimi naomba. Kwa muda wa maombi wenzako, kwa jina la Yesu, ni wa kwangu, nasikia wewe, yani ili tu uonekane kwamba unaomba gani. Nasikia tu. Tu anaelewa. Kumbe mnaweza mkaona vitu vya kawaida tu, si ndio? Lakini kuna kakitabia ambacho ni cha kutaka kuonekana, ni kamsingi kilichoharibika. Tabia za Mafarisayo. Kuna kuta ni mtoto wa kike lakini ni Farisayo wa kike. Farisayo wa kike, Sadukayo wa kike. Watu mnaomba maombi tu kawaida tu ya shukrani. Bwana Yesu tunakushukuru, asante kwa neema yako, asante kwa fadhila yako. Anaona nyinyi hamtaji mimi nipo. Baba! Asante! My friend. Kuna mtu anaelewa kitu? Kuna mtu anaelewa kitu? Ni msingi, ni msingi. Kuna mwingine kweli Roho Mtakatifu amemshukia ni mara moja moja, tunakuta tu hiyo siku. Unaona sasa mwingine kila siku. Kila haangalii ni maombi ya asubuhi, morning glory, ni maombi ya mchana, ni maombi ya jioni, yeye haangalii. Cha msingi mnaomba, mtajua nipo. Mtajua kama mimi, jamani, mnaomba afu mimi hamjui nipo. Lazima nitafanya tu timbuli fulani tu, mnaomba tu, asante Bwana Yesu. Anatoa macho hivi, maombi ya shukrani unatoa macho ya nini? Sema msingi. Mwambie mwenzako, wewe msingi wako vipi? Kuna wengine siku wameshanunua gauni zuri, nguo nzuri, kiatu kizuri, lazima achelewe. Alafu anakuja kutafuta kiti mbele. Sio kama kuna mtu ananielewa? Anaenda, amekaa, hii nguo ni mpya. Lazima mtajua hii nguo nimevaa mpya. Amekaa hajaridhika, anaenda kwa huyu, labda amekaa kule, anaanza kwenda huku kwa ushers kutafuta bahasha. Ushers wa huku. Kwa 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 kwa, anapiga wa kwa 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 wa kwa kwa. Vipi mtumishi? Bahasha. Nataka nini? Bahasha. Wa. Si kama unanielewa? Alafu akishaka anaona haitoshi.
Nyingine. Aka kamsingi kameharibika kwa sababu ni kaumimi. Haleluya. Haleluya. Mnaweza mkaona ni mambo tu ya kawaida sana. Haya mtumishi hayo ni ya kawaida tu, lakini ndio hayo ambayo yanafanya wewe usiende mbali. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akiona nyinyi kama yeye anapata shida sana kutembea tembea, anavaa nguo mchanganyiko za rangi kali, kijani, pinki, njano, blue. Akipita hapo wote mtamshangaa tu. Kazi imeisha. Lazima mfahamu mimi nipo. Maana yake hiyo tabia ni tabia ya umimi. Mungu hawezi kutumia kwa viwango vya juu. Ni ngumu. Naongea na mtu? Naongea na mtu? Sasa phase 1, sema phase 1.